Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote wa juu pia. Sifuni Baba, Mwana naye Roho. Amina.
Tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, utukuzwe milele na milele zote. Baba uliye mtakatifu, mtakatifu, tumekuja kuabudu wewe. Sisi na watoto wetu na mali zetu tumekuja kuabudu Mungu. Utukufu ukakurudie wewe. Napokuabudu sasa, tawala ibada yetu, naongoza kupitia kwa Roho Mtakatifu, na mapenzi yako yatimizwe sasa, katika jina la Yesu tumeomba, amina.
Tusikilize fungu kuu, nalo linatoka kitabu cha Mathayo sura ya 13 na ule mstari wa 44. Na unasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua lile shamba. Mungu abariki kwa jina la Yesu, amen.
Bwana sikia maombi yetu, utege sikio kwa sala zetu. Amina.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu uishiye juu mbinguni. Tunasema asante kwa siku nzuri hii ya leo. Wana na binti zako tumejihuzurisha mbele zako. Bwana, tunaomba uweze kutusamee makosa na kila namna ya uovu ambao tumeweza kuutenda ndani ya siku zote hizi saba ambao tumedumu katika juma hili lote. Katika wakati huu Bwana, tunajikabidhi mkononi mwako. Tunaomba Bwana uweze kuturehemu na kutusamee kila uovu. Tunawakabidhi wagonjwa walioko mahospitali, hata ambao walioko majumbani, kawaguse kwa mkono wako uponyaji ili wakapate kupona. Pia Bwana, tunamkabidhi mtumishi wako ambaye umenena naye kwa muda wa juma zima, na hatimaye katika siku ya leo Bwana, lile ambalo aliolinena ambalo mpa katika siku ya leo na kuliwasilisha siku ya leo, kamtumie sawasawa na mapenzi yako, aweze kuinena neno lako kwa ushujaa, kwa nguvu, nasi tuweze kufungua mioyo yetu kulingana na neno hili ambalo atakalolitoa likatufee katika maisha yetu na hatimaye katika uzima wa milele. Pia Bwana, tunakumbuka ya kuwa ulipokuwa hapa ulimwenguni ulisema ya kuwa tunapohitaji kusali tusipayuke payuke kama watu wa mataifa, bali tusali hivi. Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika Sabato ya leo. Kichwa cha somo kinasema Channel ya Matumaini. Bajeti ya sadaka ya ulimwengu Hope Channel International. Je, unajua kwamba katika Mashariki ya Kati ya nchi za Afrika Kaskazini wapo Waadventista 6,614 kati ya watu milioni 612? Hata kama kila mshiriki akimfikia mtu mmoja kila siku, itachukua muda wa miaka 254 kufikisha Injili kwa kila mtu. Uhitaji ni mkubwa sana, lakini kupitia vyombo vya habari Hope Channel inawafikia watu ambao hawajafikiwa leo. Nchini Ethiopia, msichana mwenye umri wa miaka 14 alitengwa na familia yake kwa sababu ya vita vinavyoendelea. Akiwa peke yake na asiye na uhakika wa mambo yajayo, alipata faraja kupitia Hope Channel.
Baada ya uoga kumwingia, aligeukia vipindi vilivyomkumbusha kuhusu kuwepo kwa Mungu. Ingawa vita vilimzuia kuwa na familia yake, hauna kitu kilichoweza kumtenganisha na upendo wa Kristo. Hope Channel ni chombo cha habari ulimwenguni cha Waadventista wa Sabato kinachorusha matangazo yake katika lugha zaidi ya 100. Katika dirisha la 10 kwa 40 likijumuisha maeneo kama Mashariki ya Kati, Ethiopia na India ambako mabilioni ya watu wanamfahamu mdogo au hawana kabisa kuhusu Injili. Hope Channel inamshiriki Yesu mahali ambapo uinjilisti wa mtu kwa mtu hauwezekani. Kwa kupitia runinga, programu za kidigitali na utaratibu wa kujifunza Biblia mtandaoni, watu wanatambua tumaini linalopatikana kwa Kristo. Ufunuo 14:6 inatuambia kwamba Injili itafika katika kila taifa, lugha, jamaa na watu. Kwa kupitia vyombo vya habari, Hope Channel inalifanya jambo hili kuwa halisi. Sadaka yako inagawanya kama ambavyo ilipendekezwa na mpango wa sadaka ya pamoja. Daima husaidia kuunga mkono huduma zinazolenga utume kama Hope Channel. Kama utahitaji kutoa zaidi, tunakualika kutoa sadaka yako ya ziada mahususi kwa ajili ya Hope Channel. Kwa sababu ya ukarimu wako leo, watu wengi watapata fursa ya kupata uzoefu wa upendo wa Kristo bila kujali sehemu wanapoishi. Asante kwa kutengeneza kazi ya utume. Tuombe. Baba yetu unaishi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu uliitambua kwamba tutakusanyika katika hekalu lako takatifu tukikuletea sifa na shukrani, lakini zaidi matoleo yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya mbaraka wa mvua ambao Bwana unaendelea kutupatia. Saa hii tena ni kipindi cha matoleo, tunakuomba Kristo katawale, tusaidie tunapokuwa tukinyanyuka kwa ajili ya matoleo yetu. Baba tubariki, lakini wale ambao hawakuweza kuwa nayo wabariki kwa sabato nyingine tena waweze kukutolea zaidi. Ndivyo tunavyoomba kupitia Kristo Yesu, amina. Karibuni kwa ajili ya matoleo.
Sabato njema kanisa. Sabato njema. Juma la uchapishaji linaanza leo. Niwalikeni nyote kuhudhuria kila iitwapo leo. Saa 11 niwalikeni kuhudhuria. Amina. Mwombeni Mungu awezeshe kuhudhuria ili juma. Watoto na wazazi wenu karibuni mbele. Tumesali na watoto, wasiondoke na kitu. Watoto na wazazi wao. Kama una mtoto na mzazi, karibu hapa mbele. Fanyeni haraka. Wazazi walio na watoto, njooni na watoto wenu. Oh. Namuona Naomi, sijana mzazi. Na wengine walio na watoto wazee, kina baba, kina mama, karibuni mbele. Nyie watoto mnaokuja, wazazi wenu hawapo? Simameni hapo mbele. Mnaokuja ongezeni hatua. Kanisa la Mbezi na watoto wachache, mbarikiwe. Kanisa mnasemaje kwa hawa wazazi na watoto?
Tuombe. Baba mbinguni, utukuzwe milele kwa ajili ya neno fupi. Roho wako atuongoze likakae katika vichwa vyetu na kulitendea kazi. Katika Luka 18 anasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana kama hao ufalme wa mbinguni ni nini? Kipindi cha Yesu watoto hawakuwa na nafasi, walikuwa wanafukuzwa, wanawekwa mbali. Lakini Yesu alipotazama watoto, akatazama akina mama, wana changamoto za watoto. Alipotazama akamwambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana kama hao ufalme wa mbinguni ni wao. Ilikuwa na maana mbili. Maana ya kwanza kiroho na maana halisi. Alipowatazama watoto aliona watakaopokea ufalme siku zinapoenda. Aliona wahubiri, aliona wachungaji, aliona wainjilisti, aliona wenye vipaji vingi. Akaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Aliona kina mama akipitia changamoto wakati wa malezi ya watoto wao. Aliona shetani akitumia nguvu kuwafanya wazazi wasio na nafasi ya kuwalea, kuwapa malezi mazuri hao watoto. Akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Wazazi, watoto hao tumeweka wakfu. Mbingu zinatazamia kupata matunda bora kutoka kwa watoto, maana hapa kuna wachungaji, kuna wahubiri, kuna wainjilisti, lakini pia taifa linategemea kupata wataalamu. Inawezekana kuna mainjinia hapa, kuna madaktari hapa, kuna watakaorusha ndege marubani, kuna wataalamu wa kila aina ya fani. Kazi imewekwa mikononi mwa mama. Mama anapitia changamoto katika malezi ya watoto. Kuna shida anazokumbana nazo. Wakati mwingine mtoto anaumwa, wakati mwingine mtoto anapitia shida. Mama anaona akimbilie wapi? Anasema, mama, unapokuwa unapata changamoto, basi mtazame Yesu. Maana mtoto, Mungu amekupa zawadi ya mtoto, na umlee kwa ajili yake na si kwa ajili yako. Kwa hiyo mama, baba, tuna wajibu wa kuwalisha chakula sahihi hao watoto. Asubuhi na jioni, tafuta muda. Unapopata muda, kaa na mtoto wako, fungua kurasa za vitabu, mwelekeze mtoto wako katika Biblia. Kwani ukimwelea sawa, hata atakapokuwa, hata hawezi kusahau hiyo njia. Inawezekana akaiacha njia, lakini kuna siku atakumbuka. Hivyo akina mama, akina baba, tafuteni nafasi. Majukumu yanapopungua, alika mtoto wako, fungua kurasa za vitabu, soma naye, umwelekeze kwa Mungu. Unapopitia changamoto, basi muombe Mungu akusaidie, naye hata kuacha. Maana anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Hiyo ni ahadi katika Biblia. Ukiwa na changamoto yoyote, mpeleke mwanao kwa Mungu, naye atasikia shida yako, naye ataona giza lililo machoni mwako, naye ataona hofu. Ni changamoto gani ulionayo na mtoto wako? Mpeleke kwa Yesu, naye changamoto ni zake, atazibeba. Hivyo ni wasii mweke watoto wenu wakfu, hiyo nafasi tuisiachie. Tusimwachie yule mwovu akapata nafasi ya kuwafundishia. Mbarikie wazazi na mbarikie na watoto. Amina. Tuombe. Baba, uliahidi kwamba watoto tuwalete kwako. Wazazi, umetupa zawadi ya watoto. Ni kupitia kwako tu tutapata uwezo. Hawa watoto walioko mbele tunaweka mikononi mwako. Usiwapungukie wazazi wala kuwaacha. Wanapokulilia Baba, sikia na jibu maombi yao. Kwani tunaamini wewe ni mweza wa ajabu. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni ngome yetu. Usituache peke yetu na yule mwovu kutuvuruga. Mapenzi yakatimizwe katika jina la Yesu tumeomba, amina. Mbarikiwe. Ni saa 6:05. Mnasemaje? Mnipe dakika fupi zilizosalia. Somo la leo linasema hazina iliyostirika. Hazina nini? Yesu alipowatazama Wayahudi, akawatazama, akatazama, akatoa hili fungo. Hebu weka Mathayo 13 mstari wa 44. Mtu wa mawasiliano. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Yesu amewatazama Waisraeli walivyokuwa wanaishi, akawapa mfano. Kwa nini alitoa mfano? Anasema katika kipindi chake benki zao ilikuwa ni ardhi. Kipindi hicho hawakuwa na benki. Kila mtu ambaye alikuwa na mali, akiwa na shamba, alikuwa anaenda kuficha hazina yake katika shamba lake. Anachimbua, anaficha, iwe dhahabu iwe fedha, na anaificha. Yesu akatazama hazina zilizokuwa zinafichwa. Pia kulikuwa na vita vya mara kwa mara vilipokuwa vinatokea, watu wakaona umuhimu ni kuficha hazina chini ya ardhi. Pia wizi ulikuwa mkubwa kama ujambazi sasa. Sehemu salama ilikuwa ni kuficha chini ya ardhi. Na Israeli ilikuwa ikishambuliwa mara kwa mara na yale mataifa yaliyokuwa yamepakana nayo. Hivyo akaona ni muhimu kuficha hazina chini ya ardhi. Lakini changamoto ilikuwa inatokea, huyu mtu labda amelala usingizi wa mauti bila kuambia familia yake, hiyo hazina ilikuwa inapotea moja kwa moja. Wakati mwingine huyu mtu amefungwa, hiyo hazina ilikuwa inapotea moja kwa moja. Wakati mwingine wakati wa uhamisho, hiyo hazina ilikuwa inapotea moja kwa moja. Na mkodishaji wa shamba aliyekuwa anaenda kukodi shamba, hivyo anapopitisha ng'ombe wake, anapoilima ile ardhi, wakati analima, anapoiona dhahabu, anasema alikuwa anairudisha sehemu yake, anaifukia, anaenda kuuza vyote alivyo navyo. Akishauza anakuja ananunua ili shamba. Wakishamwandikia hati ya kumiliki, anasema lile shamba, anakuja anafukua kila sehemu ya shamba, na ile hazina inakuwa ya kwake. Yesu akatoa mfano kwamba huyu mtu baada ya kugundua hazina dhahabu iko pale, kama ni nyumba alikuwa nayo hanauza kila kitu, kama ni nini halinauza kila kitu. Na majirani walikuwa wakimshangaa, mbona huyu mtu, wao walikuwa wanaona shamba tu, mbona ile ni shamba, kwa nini huyu anauza kila kitu ili apate lile shamba? Yeye mtu aliyelima pale alikuwa anajua kilichomo, lakini majirani wao wakitazama wanaona kama yule ni mweu. Akishapata ile hazina yote, anashukuru, anashangilia kwa sababu amepata utajiri uliohifadhiwa. Yesu akasema, anasema ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akanunua lile shamba. Lakini wale majirani walikuwa wanasema huyu ni mweu, lakini yeye moyoni anasema nini? Anasema ili tutafute ufalme wa mbinguni ni sawasawa na hazina iliyofichwa na wapi? Wayahudi wa Israeli walikuwa na hazina yote, walikuwa na maandiko yote ya Agano la Kale, Walikuwa wakisoma, walikuwa na wataalamu wale walimu wao, Mafarisayo walio wabobevu. Hazina iliwekwa kwao, lakini walipokuwa wanasoma hawakujua chochote. Ndipo yale mafungu ya Isaya, mna macho amuone, mna masikio amsikie, mna akili hazielewi chochote. Yesu alipokuja akawafundisha kwa ishara, akawafundisha kwa mifano, lakini hawakuelewa chochote. Yale maandiko matakatifu ndio yalikuwa yanamfunua Yesu, hata zile kafara zilikuwa zinamfunua Yesu, lakini hawakumwelewa, na mwishowe wakamwandika msalabani. Leo sisi Waadventista tuna hazina. Wimbo namba 52, Nipe Biblia, wimbo ulioandikwa na Priscilla mwaka 1872. Huyu alikuwa Methodist. Wakati anafundisha Sunday school, aliona changamoto za watoto, watoto wakipitia changamoto, akaamua kutunga huu wimbo, Nipe Biblia. Tumeimba. Ni wimbo ambao zamani ulikuwa unaimbwa, lakini sasa hivi ni kama umeachwa. Ni hazina, anasema nipe Biblia, maana itanionyesha hatari zilizoko duniani. Na ukiangalia Biblia hiyo ndio itakupa asubuhi njema. Priscilla kaandika wakati akifundisha Methodist, akiwafundisha wale watoto wa Sunday school, akawaambia mnapoona giza, Biblia iko wazi. Unapoona off, Biblia iko wazi. Unapopata shida, Biblia iko wazi. Akaandika na Waadventista tukauchukua huyu wimbo namba ngapi? Nipe Biblia nipate kuona nini? Hatari zilizoko duniani. Wangapi wana Biblia hard copy? Hebu nione Biblia zenu. Wengine hazina iliyostirika. Hii Biblia ni tamu. Ukisoma Agano la Kale, ukisoma Agano Jipya, hii Biblia ni tamu sana. Hutajua ukuu wa Mungu uliofichika, lakini tunaona kama imepitwa na wakati. Duniani wanaona kama kitabu kilichozeeka. Duniani wanaona kama hiki ni kitabu cha watu wa zamani. Duniani wanaona hiki kitabu hakifai. Lakini ni hazina iliyofanyaje? Huyu muuza shamba aliuza vyote ili kupata hazina. Inapaswa kutoa muda wako uichunguze Biblia. Ni kama wachimba madini. Huu ni mgodi wa madini. Ili upate madini ya kutosha, lazima uchimbe, uchimbe, uende ndani kwa ndani. Hamna madini yanayopatikana juu kwa juu. Ingekuwa hivyo basi wote tungekuwa tumekusanya dhahabu. Inabidi uingie chini, tena kuna hatari kuu. Inawezekana wakati mwingine wengine wanapoteza maisha, wanafukiwa na udongo, ndipo waweze kupata madini. Kusoma Biblia kwa juu juu hakutatusaidia. Paswa kuzama ndani tuone hazina zilizopo. Ukitaka kupata hekima yote, Biblia imejaa hekima, hazina iliyostirika. Kama kuna jambo lolote, hazina iliyostirika. Israeli, taifa alilolipenda Mungu, Kristo akaliongoza, na Mungu Akawapa hazina, akawapa zamana, lakini hii zamana waliiacha. Na uchumi wa Israeli ili ustilike ulitegemea Biblia. Katika Kumbukumbu la 28 uchumi wa Israeli ukaandikwa pale kwamba mkitaka kufanikiwa, hii Kumbukumbu la 28 ndo maagizo ya kufanikiwa kwenu, lakini kama mtaiacha Kumbukumbu 28, Kumbukumbu la Torati 28, lahana hiyo ikaandikwa. Bahati mbaya, baada ya Suleiman taifa likaanza kupitia vipindi vya mpito. Wanakuja wafalme waliomcha Mungu na wengine wasiomcha Mungu. Likaenda karne na karne, mwishowe likaingia utumwani kutokana na kuacha hazina iliyostilika. Waadventista tumepewa hazina iliyostilika. Na bahati nzuri tuna vitabu vya leo nabii. Tuna vitabu vya kila aina, hazina iliyostilika. Tena zikaongezwa na lesoni. Asubuhi nilikuwa nasikia walio na lesoni ni 82. Kanisa la Mbezi watu wazima walio na lesoni 82. Mnasemaje kanisa? Kanisa mnasemaje? Kwa kanisa zima walio na lesoni 82. Wanaosoma Biblia kwa mpango nilikuwa nasikia wako 21. Kanisa mnasemaje? Ile lesoni ikaandikwa pale juu, kusoma Biblia kwa mpango. Wanaosoma ni ngapi? Kuna kesha la asubuhi waliosoma ni wangapi? Nikawa nasikia 40 wanaosoma kesha la asubuhi. Na lesoni mwongozo wa kujifunza Biblia unachota kutoka katika hazina hii. Na kesha la asubuhi linachota hazina kutoka katika mwongozo huu. Lakini wanaosoma mwongozo kila siku waaminifu kwamba wanaendana na Biblia wanachimbua ni 20. Wanaosoma kesho la asubuhi 40. Kanisa mnasemaje? Mbona mmenyamaza kimya? Tukitaka kupata hazina hii leo hii tunahangaika na wanasayansi ambao wanakwenda mwezini, wanazunguka afu wanarudi duniani. Wanatumia trillion of trillion. Hivi ni shilingi ngapi? Sijui ni 30,000. Hivi mwongozo wa kujifunza Biblia ni shilingi ngapi? Ule mkubwa 7,000 na mdogo 4,000. Leo mawazo yetu yanatupeleka kwa atom kwamba Wamarekani wanasemaje au teknolojia inasemaje. Ukitaka kujua teknolojia hii hapa imetulia. Priscilla alipoandika ile namba, wimbo namba 52 kwamba nipe Biblia itaniongoza katika hatari zote. Hatari zinazotokea duniani, vimbunga vitokee, mataifa yagombane, yafanyeje? Mwongozo ni huo. Ukisoma Biblia itakuongoza salama na mwisho utafika pamoja na hofu. Leo tukiamka hofu zimetuzidi. Unajua itakuwaje? Gharama za maisha zimepanda, mbona bei ya petroli ni 4,000? Hivi itakuwaje huko mbele? Salama yetu ni hapo. Sayansi juu ya sayansi zote, Biblia. Teknolojia zote ni Biblia. Inaongelea habari ya sayansi ya wokovu kuliko sayansi zote ambazo wanadamu Walishawahi kuandika sayansi ya wokovu, Biblia. Tunahangaika na wanadamu wenye mawazo wanapoandika vitabu vingi, vile vitabu havikupeleki kokote. Visomeni tu, lakini havina maana yoyote. Yale ni mawazo ya mwandishi. Anaandika, amejikunja, anaandika, akimaliza anaachia hapo. Yale ni elimu bandia, inatusaidia, lakini elimu ya kweli. Unaweza ukasoma elimu yote, ukapitia vyuo maarufu duniani, vile ambavyo unasema ni bora kabisa, kwamba ukaenda Harvard, ukaenda wapi, ukasoma vyote, lakini bila hii wewe ni bure tu, wala huna chochote. Waisraeli walikuwa na maandiko, walipewa maandiko na ishara zikatolewa kwa wingi sana. Mafarisayo wakawa wanasoma, wakasoma, wakasoma, waandishi wakasoma, Masadukayo wakasoma, makuhani wakasoma. Alipokuja Yesu akamwambia mimi ni Masihi, hawakutambua, hawakutambua. Akajifunua, akashughulika. Yesu akalia, akatazama, akatoka machozi. Walikuwa na Biblia, wakawa wanaisoma kila siku Agano la Kale, wanapitia kurasa za Biblia, wanasoma. Walikuwa na ukweli wote, wakasoma, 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 wakiwa na ukweli wote. Muda ulipofika wa kumpokea aliye Mwokozi, neno lilikuwa wazi, wakiliamini neno, lakini kumpokea Mwokozi hawakuwa tayari. Nini kisababisha? Mapokeo, desturi zao, mahangaiko yao yakawafanya wasipokee neno. Leo Adventista tuna neno la Mungu, Agano la Kale na Agano Jipya. Tunasoma kila Sabato, tunasoma. Nachukua kesha la asubuhi, nachukua vitabu vya leo nabii, nasoma Biblia kwa mpango, lakini bado hatuelewi. Kutokana na mapokeo yetu. Waadventista tumefika sehemu kwamba fulani kasema, fulani kasema, amesema. Je, amesimama katika Biblia? Kwa hiyo tumekuwa watu wa fulani kasema. Leo imesemwa hivi, rudi kwenye maandiko. Mapokeo yetu ya kusikiliza fulani kasema, desturi zetu, usumbufu wa maisha umetufanya neno la Mungu tupitie juu kwa juu, kama ilivyo dhahabu ambapo huwezi kuipata bila kwenda chini. Na sisi kupitia juu kwa juu hatuwezi kuona hazina iliyofichika humo. Na mbingu zikatoa msaidizi kwamba tunaposoma neno la Mungu tumuombe Roho Mtakatifu, atafunua akili zetu na atatuwezesha kuyafahamu yaliyoandikwa humo na kuyashika na kutembea kwayo, lakini tumekuwa watu wa maneno na kutembea juu juu. Tutapataje kupata hazina iliyostirika humu? Wito wangu, turudi katika Biblia, tuachane. Sayansi ni nzuri, lakini sayansi isiwe juu ya Biblia, wala teknolojia isiwe juu ya nini? Salimini. Unapopata shida, mbingu ziko tayari. Mtu wa mawasiliano, hebu weka Mithali 2 mstari wa 3 mpaka 5. Project hiyo, Mithali 2 mstari wa 3 mpaka 5. 3 mpaka 5. Naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu. Ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyostirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Kama tutazama humu, tukaingia kwenye Biblia tukazama, naam, tutajua kumcha Bwana, tutapata kumcha Mungu kwa usahihi zaidi. Niwapendekezee turudi kwenye Biblia, lesoni tuzipate, vitabu vya Biblia tuvisome. Tutapita juu juu kama ilivyokuwa Wayahudi, nasi itakuwa hivyo. Napendekeze sayansi juu ya sayansi, teknolojia juu ya teknolojia, na jina la Bwana litukuzwe milele na milele zote. Amina.